Mambo yamekuwa mambo baina ya videographers wawili wa wasanii wakubwa kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Wa kwanza ni videographer wa HARMONIZE Jabulani, ndo amezua haya yote, lakini pia wa pili ni videographer wa nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Lukamba, nadhani watu wengi mnamfahamu vizuri kabisa. Kuna posti moja aliposti Jabulani siku ya jana kupitia Insta story yake. As you know, right now yuko huko nchini Marekani pamoja na HARMONIZE kwenye ile USA tour ya HARMONIZE. Jabulani akasema kwamba kama haupo Marekani basi wewe sio msanii mkubwa au videographer mkubwa, cause wasanii wakubwa wote na videographers wakubwa wote wapo Marekani. Ndio ujumbe ambao Jabulani aliuandika kupitia Insta story yake, na watu wengi sana naona wakamshambulia kweli kweli. Sasa sijajua kama aliandika akiwa serious au aliandika akitafuta kitu gani au kitu gani, lakini huo ndio ujumbe ambao aliuandika. Naomba nirudie tena kabla sijakusomea jibu la Lukamba. Alisema kwamba kama haupo Marekani basi wewe sio msanii mkubwa au videographer mkubwa, cause wasanii wakubwa wote na videographers wakubwa wote wapo Marekani. Lukamba akamjibu kwamba Marekani hujaenda Hollywood, kwamba unajiita uko Marekani wakati hujaenda Hollywood. Alafu akaposti video moja ikimwonyesha akiwa Hollywood huko nchini Marekani. So hilo ndio jibu la Lukamba ambaye ni videographer wa Diamond Platnumz. Maoni ya kwako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.